Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Mtazamaji wa Global TV, moja kati ya vitu ambavyo siku zote huwa wanapenda na namna ambavyo tunakusogezea vipaji ambavyo siku zote si huwa tunaviona katika mashindano au matamasha mbalimbali. Leo hii tuko katika jiji la Arusha katika shule ya sekondari Elboru na tumeona vipaji vingi hasa kwenye upande wa basketball. Timu ya Monduli Longido.
Longido, Longido, Longido. Sawa, sawa, sawa.
Okay. AKA wa Masai Aishi.
Ndio, ndio.
Mme surprise kwa namna ambavyo mmecheza. Na mimi nilijua mnatokea labda hapa jijini kwa namna ambavyo combination ya timu yenu ilikuwepo.
Ndio.
Nyinyi wote mnatoka shule moja?
Ndio.
Okay. Ilikuwaje sasa, kwa sababu tunafahamu kwamba kutoka wilayani kule wanachanganya changanya timu. Ilikuwaje nyinyi mkatoka shule moja?
Kama kilikuwa kikosi bora hicho.
Ilikuwa kosi bora. Kwa hiyo kabidi wakibebe kama kilivyo.
Kikosi bora ila. Kama kilivyo.
Okay, siri ya ushindi tukianza na brother. Siri ya ushindi ni nini?
Asili ya ushindi kwa upande wetu sisi timu yetu tulikuwa na chemistry. Tulikuwa tuna connection kati ya sisi wote kwa sababu ndivyo tulivyokuwa tumejipanga toka tulivyotoka kule. Kwa hiyo ile connection yetu sisi ndio imesaidia mpaka kuleta ushindi.
Mmeshinda ngapi kwa ngapi hadi mwisho wa mchezo?
Tumeshinda goli nyingi sana kwa sababu sisi tulikuwa hatujajihesabu. Ndio.
Lakini moja kati ya watu waliofunga magoli mengi ni wewe.
Ndio.
Na once mimi basket sifahamu sana, lakini ulikuwa kama beki huko.
Ndio.
Lakini ulikuwa unapanda na unashinda. Siri ya kufanya kwako vizuri hasa kwenye kufunga na kuwa na target ya goli ni nini?
Siri ni kwamba unapokuwa unacheza basket inahitaji ile motion ya kwenda na kurudi fast. Kwa hiyo ukiwa mjanja unakuwa unapimia timu kwamba naweza nikapanda, nikiona timu labda iko wiki naenda na kurudi na nina score.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Gasto Joseph.
Gasto Joseph.
Yes.
Kuna brother kama anafungia magoli ya mbali. Ni wewe?
Wewe.
Huyo. Mnafanana tatizo wote. Brother unaitwa nani?
Naitwa Abdul.
Abdul.
Ndio.
Kwenye basket tunaambiwa magoli ya mbali yana pointi nyingi zaidi, 3.
3. Ndio.
Huo unafanyia mazoezini au hii inatokea tu kama bahati ukiwa kwenye mchezo una score?
Mazoezi.
Mazoezi.
Ndio.
Na katika timu yenu ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kufungia mbali au ni majukumu uliopewa tu na timu?
Ni majukumu niliyokuwa nayo.
Uliokuwa nayo.
Ndio.
Mwalimu wenu wa michezo katika basket ni nani ambaye mnamrudishia credit?
Mr. Brighton.
Mr. Brighton.
Ndio.
Mr. Brighton, where is he? Oh. Hongera sana Mr. Brighton.
Nashukuru sana.
Tumeona kikosi cha wanafunzi ambacho umekiandaa.
Tunatisha.
Mnatisha sana. Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio ni mazoezi na vijana wanakula vizuri.
Wanakula vizuri.
Wanakula vizuri.
Kwa hiyo chakula ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya timu au wachezaji kuwa vizuri.
Kabisa, ni moja ya kuwafanya wawe fiziki vizuri na kufanya vizuri zaidi.
Kuna walimu wengine wa michezo na kutazama mwalimu.
Ndio.
Ni kipi ambacho wafanye ili timu zao ziwe bora na nzuri kama hii ya kwako?
Kikubwa ni kukijenga kikosi kisaikolojia, kufanya mazoezi sana kwa muda mrefu na kula vizuri pia.
Ndio.
Wale vizuri kama tunavyokula sisi.
Poa poa, shukrani, shukrani, shukrani. Kuna yule dada alikuwa anaimba nyimbo, yuko wapi yule? Remix. Jesse, njoo tupige ile remix ya Madi uliyokuwa unaimba. Hebu remix.
Habari zenu jamani, na hali ni gani mlioko uwanjani mnalaa? Hatubishani na hatushindani, ni nani ni bingwa michezo? Michezo inaleta usta. Tujitahidi tutashinda hata Longido. Michezo ni njia na tumepitia na twakaribia kusepa. Wengi wanachukia ila sisi twaisifia na ni ngumu pia kuikwepa. Vijana wa Longido cheze, kina Onuki Kadinda komeni. Kesho mufike kule Mwanza na ukombe mrudishe nyumbani.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa.